Na mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo yetu katika siku hii ya leo. Tumepata uchanganuzi wa kina na ndugu zangu wameeleza jinsi hali ilivyo. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunaona mabadiliko kuanzia sasa na kuendelea. Na mnije kwako Peter, na kuona kwamba mnasubiri zamu yenu, tukizungumza na Hussein Khalid hapa akieleza kwamba hata ukiangalia yale ya haraka haraka tu ambayo alitajwa juzi na rais tayari hayapo. Yale aliyoyazungumza wakati wa kuwafanya Wakenya watulie, nimewasikiza, nitawafanyia kitu fulani, tayari hayajafanywa.
Naweza sema kwamba saizi, na ni jambo la kutamausha, tuko na rais, tuko na
Ama Peter, wacha nikuulize swali. Ama tutarajia vitu vingi kwa muda wa haraka? Hiyo saa nyingine za watu walaumu, kumbe labda pengine sisi tuna haraka. Tukiwa na subra tutastarehe.
nadhani hakuna excuse ambayo utapewa ambapo maybe wakuja waseme ati tuna matarajio mengi kwa haraka.
Ametuambia tu.
They promised, they must deliver. I campaigned for this government nikijua watakuja kudeliver na nikijua manifesto yao ni mzuri. The president has failed us. Rais ameweza kutuangusha wale ambao walimpigania, wale ambao walimpa kura, na pia ameweza kuangusha wale ambao hawakumpa kura, kwa sababu wakati ameapishwa yeye ni rais wa Wakenya wote. Kumbuka rais alisema nini? Atapatia mahakama itakuwa na uhuru wake. Uhuru wake ndio nini? Saizi even hata jaji mkuu analalamika kwamba wanagandamizwa. Aliweza kutuambia kwamba hakutakuwa na extrajudicial killings, watu wanapotea. Saizi wameshindwa kwenda kueleza mahakama mahali hawa wananchi wako. Wameona kazi zingine za kwenda huko kupigana, wanasema hizo ndo wanaenda kufuatilia ni za maana sana kuliko wale ambao hawajulikani ambapo wapo. Baadaye tumekuja kuona kwamba hata sheria yenyewe hawafuati, inakuwa kwamba lazima watumie nini? Kifua. Nilizungumzia hapa about the 8% ile ya fuel. Hiyo imewekwa kwa kifua, haikuwekwa hapo kwa sababu ati imewekwa kwa kufuatia njia ile inahitajika. Hakuna public participation ambayo ilifanyika pale, na imewekwa, imekuwa nini? Sheria. Kwenda kwa court, court ndio imesema hapana, hii inatakana irudi ifanye nini? Iangaliwe. Hakuna mtu ambaye anasikiza. Hebu angalia maneno ya SHIF. Court imekuja imezungumzia nini? Bado wamekuja wamefanya nini? Wamenyamaza na wamesema inaendelea. Sasa hizi wameanza kufanya advertisement za SHIF na nini, wakiambia watu anzeni kuregister, anzeni kufanya nini. Hiyo inamaanisha wamekiuka nini? Yale maagizo ambayo court zilipeana. So wale ambao wamezungumza na yale ambao tunazungumza hapa, hakuna mtu ambaye amekutana na hao wananchi, lakini unapata we are all on the same page. Kitu ya kwanza, rais amekuwa wa kutudanganya. Kitu ya pili, ufisadi umezidi. Ya tatu, watu wanaumia upande wa education, badala ya kuweka ikuwe level ground, kwamba kwa nini mimi niende kuchukua loan kwa sababu mimi nilifanya kazi na bidii yangu ndo nikafika pale nimefika, ninaweza kusomesha, naweza kufanya nini. Ni kwa nini unaniambia sasa wewe hauko sawa na hao wengine, wacha wako umlipie fee? Na wameniweka kwa grade ambayo lazima nitalipia mtoto wangu nini, nitachukua loan ndo nilipie mtoto wangu fees, ilhali hali ya maisha inakuja inabadilika, watu wanapoteza kazi. Wakati nitapoteza kazi, utanibadilisha kategori ya mtoto wangu mpeleke ya chini, kwa sababu sitakuwa na uwezo wa kumlipia fee. So serikali ingetakana pia iweke a level playing ground kwamba whether mzazi wako anaweza kulipa ama asiweze kulipa, wewe utapata elimu mpaka high school ama mpaka university.
Kutoka familia ya kitajiri maskini utapata elimu. Mwisho. Naam. Na ni jambo la maana, ni mjadala umekuwa ukizungumzwa sana. Pia nimefurahi ile hoja yako ya kwanza kwamba pia zile pesa za kusimamia elimu pia zikusanywe ziwe katika mfuko mmoja kuliko kugawanyisha kila mtu. Kuna swali nitawauliza, maanake tumeeleza jinsi ambavyo ama hatujaridhika na uongozi ulio madarakani kwa maendeleo. Laiti rais angejitokeza leo na akasema kwamba sijafanya hiki na hiki. Sasa akisema amefanya tunasema anadanganya. Akijitokeza sema kwamba sijafanya hiki manake niliona uhalisia ni abacha, naomba mnipe muda. Tutampa muda ama tutaanza kumshutumu tena? Manake mali yupo atusikize. Najaribu kutengeza maneno na ambaye anadanganya. Nikisema ukweli watanambiaje?
Hilo linaweza kumchanganya kidogo kwa sababu unajua rais wetu miaka yake yote kutoka aanze public life amekuwa mwanasiasa.
Hajakuwa mtendaji mkuu, hajakuwa an executive, a CEO mahali, amekuwa mwanasiasa. Na kwa hivyo hata wakati mambo inakuwa ngumu sana, rais ni virahisi yeye kwenda kwa ile tunaita political preservation, kama hivi venye ameenda akachukua wabunge na watu wengine wa ODM kujinufaisha katika rather kujikinga katika zile zenye zinakuja kutoka Gen Z na kina nani. Lakini kwangu shida yangu kwamba rais, na nataka kurejelea hii kauli, the president does not have to do anything new saa hii. Mimi namuomba vitu viwili zenye zinafanya hii nchi ikuwe na shida yenye tuko nayo. Kitu ya kwanza ni nidhamu. Hatuna nidhamu katika utendakazi wa serikali. Rais akisucceed kurejesha hadhi ya serikali katika macho ya mwananchi, kitu ya kwanza, can we restore discipline in public issues? Kwamba wewe mahali huko unajua kwamba unajua kama sasa nikisoma hii maneno ya SHIF kwa vile naielewa, naona ni kitu nzuri sana. Shida yangu kubwa ni kwamba utekelezaji wake, na hali tumekuwa na serikali na watendakazi wa serikali wengi wenye hawana nidhamu, wenye wamefanya ule system ya NHIF ikadhoofika, ikafikia kwamba itabadilishwa. Wale si ni wale wale tu wenye watakuja kutekeleza hii. Na ni mzuri ndio, lakini kama the software yenye ina run watu wenye wana run system ya government, vile tunaona mambo, vile tuna uwajibikaji wa wafanyikazi wa serikali. I want to put it to the president na zile serikali iko, ile kitu anaweza achia Kenya ya maana sana izidi maendeleo ni akiacha discipline in public display ama public discourses na vile kunafanywa kazi katika serikali. Akifanya hilo, aturejeshe hiyo nidhamu. Kitu cha pili cha maana zaidi yenye anaweza tufanyia ni kwamba tuache hii kitu tunaita conflict of interest. Shida kubwa kwa hii nchi ni kwamba everywhere in the world government is the biggest spender, ama serikali ndo inatumiaga pesa mingi sana kwa economy. Na kwa nini inafaa kuwa hivyo? Ndo hii pesa ikafikie mwananchi wa biashara za rejareja. Lakini sasa Kenya, government is still the biggest spender, lakini ina spend kwa nani? Ina spend kwa mabwenyenye. Wamefika mahali wakaweka like a funnel yenye inachukua pesa ya serikali inawarudia tu wenyewe.
Kuna, lakini nilioji, nafikiri nilikuwa na waziri hapa na nikaoji akasema kwamba mawaziri kufanya biashara na wizara ambao wanaifanyia kazi ndio labda ni kosa, lakini waziri pia ni Mkenya, mwananchi.
Ni Mkenya.
Ikiwa ataona kwamba kuna zabuni inatolewa katika upande ule mwingine na ajaribu, kama atabahatika anafanya kazi.
I resign. I resign.
Kwa sababu anasema si kwamba nikifanya kwangu itakuwa makosa, lakini nikiona
Rashid,
Hata kule
wizara ya Martin kule na niseme
I resign.
hawezi
The
nataka kwenda
hebu tuelewane hapa.
constitution is clear.
Rashid,
Katiba inasema nini?
Tukifanya hivyo
hebu tuelewane hapo.
kidogo nimalize.
Katiba inasema nini?
Tukifanya hivyo
na ripoti nilichoambiwa.
kabisa.
nilisema kuna kitu nilisema tena kwa show ingine, nikasema if we are serious about governance ya nchi, we must demonetize public service
Na je, itakuwa haki Martin na wakili pia anasema itakuwa haki kwa mtu ambaye yuko serikalini awe hana nguvu ya kufanya biashara na mahali pengine popote?
Ya
kabisa.
Itakuwa
serikali,
Ya
Hiyo ndo haki hiyo.
ya serikali huwezi,
serikali.
Hiyo ndo haki
Rashid, Rashid,
sio katika wizara yake ama taasisi yake.
hata kama wewe ni mmojawapo wa serikali,
Katika serikali.
hebu tuongee ukweli hapa, tuongee
katika wizara yoyote.
hiyo ni serikali.
ukweli hapa.
Nchi zingine inafanyika hivyo.
Ikiwa
Sababu ya wazi ni kwamba
Lakini Kenya hilo linawezekana?
Ndio nasema,
Mtu anavunja sheria akifanya hilo.
ndo hoja
Kenya
Rashid,
yangu sasa kwamba
inafanyika, lakini haifai kufanyika, kwa
na ndio maana imefika mahali tumesema
Nasema kisheria anavunja sheria.
sababu Rashid, wewe ukipeleka zabuni na waziri apeleke zabuni, wewe unafikiri nani
naam,
you have no chance.
atapewa? Tayari kuna ile conflict, maanake atachukuliwa
Ndio nauliza, sawa, kuna conflict sawa, lakini nasema je, kisheria amevunja sheria?
amevunja
Amevunja
amevunja sheria
sheria.
sheria.
Kuna sheria zile
kisheria ile iko. Ndio.
Amevunja sheria, na ndio nasema nchi zingine huko, ukienda Europe na wapi zinafanyika.
za zinaitwa ASEKA.
There's a minister mwenye aliresign Britain kwa sababu ya kupiga tu simu kuuliza passport ya mfanyikazi wake imefika wapi. Hilo tu. Lakini huku hata ukipatikana na skando gani ama gani unasema I would rather die.
Wajua shida kubwa ambayo iko hapa Kenya ni kutofuata katiba, kutofuata sheria.
Hatufuati.
Na ndio maana imefika mahali
Katiba iko wazi kabisa, wanasiasa hawafai kuwa katika wizara yoyote.
Angalia tuna wanasiasa wangapi, watu ambao walikuwa kwenye siasa, watu ambao wengine hata wana malengo ya kuwa na nafasi za kisiasa katika kura hizi zinazokuja, tayari wamepewa nafasi. Murkomen ni mwanasiasa, wangapi wako kule katika serikali? Na katiba iko wazi kabisa. Kwa hivyo kubwa kabisa ni kwamba sisi kama Wakenya hatuheshimu katiba na sheria zetu sisi wenyewe. Leo hii tunafaa kuwa katika mstari wa mbele kusema waziri fulani fulani, nafikiri asilimia 60 ama 70 ya mawaziri ni wanasiasa.
Wanasiasa na katiba imekataa.
Hawafai kuwa pale. We need technocrats. Hivyo ndio katiba inavyosema, sheria inasema hivyo, lakini tunanyamazia hivyo. Sasa hili ndio jambo ambalo linaleta shida, kwa sababu wale mawaziri hawako pale kwa sababu ya kumtumikia mwananchi, wako pale kwa sababu ya kujinufaisha wao
Ni kujinufaisha. Yeah.
Naam.
wenyewe, ili wakati wao wa siasa ukifika wawe katika nafasi nzuri.
Naam. Sasa wajua wana hii mada ambayo mmeanzia sasa hivi na itabidi niwaite na waidi itabidi niwaite tuje tuendelee hapa maana katika tuweze kuangalia.
Lazima mtu ajichague. Haya. Aya, one second tu. Lazima uchague iwapo wataka kuwa mvuvi wa samaki au mnunuzi wa samaki.
Naam. Naam.
Huwezi ukawa mvuvi wa kuvua na kwenda kuwa pia wa kununua.
Wajua mimi naweza kuwa swali moja nitauliza kabla niondoke. Mimi si mwanasiasa na biashara yangu ya kutengeneza hichi kikombe nimebahatika nimekuwa mwanasiasa na lazima biashara yangu ya kikombe iendelee. Nikienda kutafuta zabuni kutoka kwa Martin wakati mimi nishaingia katika serikali, manake hii haiwezi kufa, manake ina historia nao, inakimu watu wengi. Na kosa langu ni gani?
Kuna taratibu zenye
Unafaa
Unakosa hapo,
hufanyika, unajiondoa huko.
uresign hapo kwa uzabuni uende kwa
unakosa Wewe sasa uko
Uliona
uko serikalini
serikalini.
President Trump akijiondoa katika biashara zake zote.
sasa. Haya, mimi sijanena yangu basi.
Bibi yangu Kaba Miano ana maoni atakayoweza kuchangia.
Juu ya muda.
Maoni yangu, nafikiri kamera yangu ni ile sababu namaliza tu.
Sekunde kadhaa, sekunde.
Najua ndio maana nimesema ni ile nikimaliza. Ile edible oil scandal ambayo ilifanyika kubwa sana, ilifanyika kwa sababu ya conflict of
Naam. Of interest.
Interest.
interest. Mimi na nimepeana mfano na nilisema nitaongea na authority.
Shikilia hapo.
Number 2, privatization bill ile ambayo ilisainiwa, ndio namaliza second mbili, ilifanyika, ilisainiwa na hapa kuna watu walisukuma bunge ikapitishwa.
Muda umeenda.
Hiyo privatization bill inasema hivi kwamba minister anaweza uza uwanja wa ndege bila kuulizwa swali na asiseme ameuza pesa ngapi. Anaweza uza hizo parastato walikuwa wanasema watauza bila kuulizwa ameuza pesa ngapi, pamoja na assets including land. Sasa hivi tunapoongea uwanja wa ndege umeenda, parastato nyingi sana zimepoteza asset yao, mali ambayo sababu imeibiwa.
Tutakuja kuzungumza. Kaba Miano. Sasa Kaba
Kwa nini? Conflict of interest. Sababu wale walipitisha privatization bill ndio hao hao wanapora mali ya umma.
of interest. Sawa Kaba Miano. Tutakuja ukumbi unawaka moto.
Haya kwangu.
Tutakuja tuendelee. Martin Chomba, shukran sana kwa kufika.
Asante.
Peter Litiema, shukran sana kwa kufika. Kaba Miano, asante sana kwa kufika studioni. Jemima Aluda, asante sana. Mambo muda, Hussein Khalid pia vile vile tena kuendelea. Nitawalika tena tuzungumze kwa kirefu bado. Wakenya wataelimishwa kila kuchao, kwa hiyo ukumbi utawalika tena tuzungumze. Mtazamaji, asante kwa kutizama. Tukirudi tunakuja na taarifa kuu.